Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi bwana amekizungumza, na uzingatie tu kwamba kabla hujafika mbali, nataka nikueleze tu kwamba issue ambayo imehappen bwana, Mange Kimambi jana usiku alikuwa amelewa. Baada ya kulewa ndio akaanza akaruka live. Alivyoruka live ndo akaanza kuzungumza hivi vitu vyote. Kwa hivi vitu vyote ni based na yeye mwenyewe alikuwa, tunaweza kusema kwamba alikuwa intoxicated, yani alikuwa amekunywa, amepiga vyombo, amelewa, then ndo akaruka live akaanza kuzungumza hivi vitu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho hapa nataka nikuambie kama labda ilikupita hii live ya Mange Kimambi, ni kwamba kwa ajili ya kuripoti baadhi ya highlights au vitu vikubwa ambavyo Mange amevizungumza ambavyo vinahusiana na issue ya entertainment industry hapa Tanzania. So kwanza kabisa Mange bwana amezungumza kuhusiana na issue ya sakata zima la yeye na DIDA, marehemu DIDA Shaibu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Wasafi FM kwa muda mrefu kidogo, na ni moja kati ya manguli wanahabari nguli hapa Tanzania kwa sababu amedumu katika industry ya habari hapa Tanzania kwa muda mrefu sana. So DIDA bwana alifariki, tunakumbuka alifariki mnamo tarehe 4 mwezi huu, na siku iliyofuata akazikwa. Na sababu ya kifo chake ni kwamba tulipewa taarifa kwamba alikuwa anaumwa alikuwa na matatizo ambayo alikuwa anaugua kwa muda mrefu tu. Watu wengi sana wa karibu walikuwa wanafahamu, na hata kulikuwa kuna kama wiki nzima hakuhudhuria kwenye kipindi, alikuwa anapatiwa matibabu, na wakati anapatiwa matibabu ndio hali ikabadilika, akapelekwa ICU. Baada ya kupelekwa ICU ndio akapelekwa, mwisho wa siku akapoteza uhai, na ndo hivyo habari zikaja kusambaa kwamba DIDA amefariki. Sasa Mange yeye ameeleza kwamba yeye na DIDA bwana walikuwa ni marafiki dam dam, yani alikuwa ni shosti yake kabisa. Kwa mujibu wa DIDA, kwa mujibu wa Mange Kimambi, baada ya DIDA kufariki sasa na yeye kulewa, ameruka live na kutoboa hiyo siri akidai kwamba yeye na DIDA walikuwa ni marafiki wa karibu na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea Wasafi alikuwa pia akiambiwa hizo story na DIDA. Yani DIDA ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanampa habari Mange. Yani kwamba kwa kifupi ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi yeye anaishi Marekani, na lakini ni mtu ambaye anaposti udaku katika page yake, umeona, katika app yake. Lakini watu wengi sana nadhani watakuwa walikuwa wanajiuliza kwamba hizi habari zote ambazo zinaendelea huku Tanzania yeye Mange anazipataje na yeye yuko Marekani? Ni kwamba kuna watu waga wanamtumia. Sasa miongoni mwa watu ambao wanampaga exclusive news ni kwa mujibu wa Mange mwenyewe ndo ametoboa hiyo siri leo kwamba ni DIDA, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, lakini pia alikuwa hawajawahi hawakuweka wazi kwamba yeye na DIDA walikuwa ni marafiki kwa sababu ya kazi zao. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo DIDA bwana alikuwa kumbe ni rafiki na Mange, na Mange ndo amezungumza hivyo, lakini hakuwahi kuweka wazi kutokana na kwamba kazi ambazo walizokuwa wanafanya zilikuwa haziruhusu wao kuweka wazi kuhusiana na ukaribu wao. So hapa nataka umsikilize mwenyewe Mange alivyoruka live akawa anazungumza kuhusiana na hiyo scenario, maana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua maswali mengi sana. Watu wengi sana wameshangaa, wamebaki mdomo wazi kuhusiana na hizi story ambazo Mange amezizungumza. Hebu msikilize hapa Mange mwenyewe.
Kufa. Hivi mnajua mimi app yangu story za Wasafi zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. DIDA marehemu zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. DIDA marehemu DIDA. Jamani ni nyamaze. Mtaribu mama. DIDA rest in peace shoga yangu.
Ya, kama hapo ulivyosikia ni kwamba yeye mwenyewe Mange anasema kwamba stori za Wasafi zilikuwa anazitoa kwa DIDA, lakini pia DIDA alikuwa ni shoga yake na akamtakia hapo rest in peace.
Mi, hivi mnajua? Hivi mnajua mimi DIDA alikuwa rafiki yangu kinoma noma. DIDA alikuwa rafiki yangu hajapata kutokea dunia hii. Tulikuwa tunaficha urafiki wetu. DIDA alikuwa rafiki yangu hajapata. Tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu. Ilibidi tu tunaficha urafiki wetu. DIDA alikuwa rafiki yangu hajapata. Tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu. Ilibidi tu tunaficha. Lakini stori za Wasafi karibia zote. Naharibu. Naharibu. DIDA alikuwa shoga yangu kwa mama kufa. Hivi mnajua mimi nikiwataja app yangu inakufa. Umbea mwingi napewa na mastaa wa Tanzania.
Nawalipa vizuri, lakini we unaomba duniani cheza na kichwa chote, usicheze na hela. Cheza na hela. Kuna wanajenga nyumba, wanawapostiana wanajenga nyumba na bado wanakuja kuleta umbea kwamba waongezee hela wamalizie nyumba. Cheza wewe, cheza wewe. Wewe cheza. Mi ndio maana kuna story napata pale, sijui DIDA kafa, sijui DIDA naumwa. DIDA naumwa, kafa, mimi shoga yake hajanizie nyumba. Cheza wewe, cheza wewe. Wewe cheza. Mi ndio maana kuna story napata pale, sijui DIDA kafa, sijui DIDA naumwa. DIDA naumwa, kafa, mimi shoga yake hajaniambia. Hajaniambia anaumwa, anakaribia kufa. Nadhani DIDA akaniambia mimi ukimwi wake ume hivyo kuma.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa vitu ambavyo amevizungumza Mange Kimambi kuhusiana na hizo scenario za DIDA, kwamba habari za WCB, DIDA alikuwa ni shosti yake wa karibu na habari nyingi alikuwa anazipata kutoka kwake. Lakini pia hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana, wanasemaga kwamba mlevi ukimpa pombe tu anatoa siri zote. Leo ndo nimeamini. Mange yupo live tokea saa 11 anaongea anachojua yeye, ila anavyomtaja huyo DIDA ndo amenichefua. Umeona? Mtu ameshafariki, mwacheni apumzike basi. Umeona? Kwa kuna watu hapa hawajapendezwa na wamesema vikali kuhusiana na hii issue ya Mange kuzungumza vitu vya DIDA wakati DIDA ni marehemu kwa sasa hivi. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana hawajapenda hata kidogo. Umeona bwana. Kwa hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, acheni hizi habari za kuongelea watu waliokufa. Huyu dada amechanganyikiwa. Kwa sababu bwana, haya ni makubwa, ila kiukweli mimi sijapenda kitendo cha DIDA kutajwa na Mange wakati yeye ameshafariki. Kwa sababu huyu Mange kiukweli anahangaika kama anamshipa. Bwana, hebu mwacheni DIDA wa watu apumzike kwa amani. Kwa sababu bwana, mbona huyu Mange amekuwa kama amechanganyikiwa? Kwa sababu huyu dada bwana kiukweli angemwacha marehemu, anamtaja taja wa nini? Kwa sababu haya sasa hapa na Juma naye pia anahusika. Kwa sababu bwana, huyo Mange ana matatizo kweli, yani mbona amekuwa kama mwehu? Kwa watu wengi hapa kiukweli hawajapenda vitu ambavyo Mange amevizungumza kumuhusu DIDA, ukizingatia kwamba DIDA sasa hivi amefariki. Unajua kama mtu amefariki bwana, unatakiwa uongee vitu positive tu kumuhusu na usiongee kabisa vitu negative, inakuwa sio busara. Kwa hiyo watu wengi sana hawajapenda hiki ambacho Mange amekifanya. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.